Jacaranda. Hapa Jacaranda hao vijana wote wanakupenda na usikuwe na uoga yoyote. Na ya mwisho nataka niseme hivi, kuna wale wakora wengine walikuwa naongea huko nje, wanaanza kusema oh, ati sisi Jacaranda tumesimama na Mheshimiwa Bolo. Tunasema, mimi nataka niwajibu hapa saa hii, Mheshimiwa Bolo, tunasimama na wewe mpaka mwisho na tutakupigia kura. Mimi haswa kama Engineer Kevin nitasimama na wewe kama senator wa Nairobi. Thank you Mr. Mheshimiwa.
Asante sana engineer. Lakini pia mheshimiwa huyu ni mwana boxer. Unaweza mtafutia ring atrend kidogo. Juzi tulikuwa na competition hapa, yeye alichukua trophy. Sasa yeye ni boxer wetu. Mwingine pena ningependa kuita mheshimiwa senator, ningependa kuita Walter, kijana Mkisii, kijana shupavu sana kwa hii bunge, mwana UDA hatari sana. Aseme jambo moja in 30 seconds Walter tafadhali.
Thank you. Habari zenu? Mheshimiwa Bolo, kwa majina mimi ni Walter Kizii, member wa UDA damu kwa hii bunge. Tunakukaribisha hapa. Hii bunge saa hii 60% ina support government. Sasa mimi nakuomba hivi, hii kiti yako utapata, tafuta Mheshimiwa William Ruto akuweke hiyo kiti hapo na hapo.
Asante sana Walter. Thank you so much. Thank you so much. Ningependa kuita Oriati Bim aseme jambo moja kwa wasanii. Senator wa Siaya.
Asante sana Mr. Speaker Obiero. Johannes Bolo, Honorable Bolo. I think my name is Oriati B, Mr. Bolo. Na mimi ndio mbunge wa kwanza kwa hii bunge Mr. Bolo kukujulishia watu kwa hii bunge ya kwamba kuna chipukizi, kuna kijana mwenye amekuja kutukombolea, mwenye amekuja kututolea umaskini. Mimi ndio mtu wa kwanza wewe Mr. Bolo kupost katika TikTok yako ikaenda viral hadi Mr. Sifuna akaanza kushikwa na tetetete. Mr. Bolo, mimi nataka kukuambia hivi. Kwa hii bunge hakuna hao wanasiasa tunapiganga kura, tunasimamanga na hao wanasiasa. Lakini unapata wanakuanga na haja na sisi wakati tu wanataka usaidizi yetu. Lakini wakati wakishapata ile usaidizi kutoka kwetu, wanaenda hadi wanafunga masimu Mr. Bolo. So sisi tunasema hivi, tuta remain loyal to you Mr. Bolo, na tutasimama na wewe. Na Suriet B, sijawahi support mtu akafail. Mr. Bolo, tutakufinyia hiyo kitu kwa kona hadi upate. Asante sana. Welcome Mr. Bolo.
Asante sana, asante sana Oria, Senator wa Siaya, incoming vile wewe ni incoming senator Nairobi. Huyu pia ni incoming senator Siaya County. Anaenda kupigana na youth leader wa Siaya County. Anaitwa ule youth leader, si mnamuelewa? Kuna kijana wangu mmoja hapa ananisumbua sana bora. Nataka kusema tu jambo moja. Anaitwa Usiku wa Manane. Kijana shupavu sana. Usiku wa Manane. Usiku wa Manane.
Asante sana. Nilikuwa nasikia kwa ndoto na ndoto imekuja na imekuja katika Nairobi County. Kuna jamaa amekuwa akitunyanyasa, mambo yake akikuja ni kutunyanyasa, anasema kama tumesoma, na ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akielekea mahali hata tujui mambo anafanya, kazi yake ni kutuchunguza, unapigaga kura wapi, badala fanye kazi, hajafanya kazi. Edwin Sifuna, tuko na dawa yako sasa, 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 tuko na dawa yako sasa. Na bado leo tuko na dawa yako sasa. Bolo, Bolo, Edwin Sifuna, wacha mambo ya kuji mambo UPR. Edwin Sifuna anakuwa na mimi na Ngona TV. Edwin Sifuna anakuwa na mambo UPR mingi ile jionyeshe. Kwa hiyo tuko na ule Bolo, dawa yake ndio huyu, na tuko naye hapa leo, na atanyorosha Nairobi, atanyorosha kila mahali mpaka.
Salimia kiongozi, salimia kiongozi. Usiku wa Manane. Salimia kiongozi. Safi sana, safi sana. Asante sana. Ningependa kuita rafiki yangu Songa Songa aseme jambo. Secretary General Songa Songa.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker na mheshimiwa. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Songa Songa, Homeland ni Migori. Na mimi kinataka kureject ni kwa hii dunia, hata Biblia lazima kuwe na msimamo. Hata kama utabaki peke yako, Kijana mwenzangu, kuwe na msimamo. Na kuna ndugu yangu ametoka hapa anasema ati kwa hii bunge 60% nina support Ruto. Hakuna baba. I'm telling you the truth, kama jua inawaka. Kwa hii bunge hatutaki Ruto. Jua hao watu, ukiona hao watu ni wazazi wote. Na next week ni watu watoto wanaenda shule, waana school fee. Huyu jamaa anasema nini? Yeye ameandikwa kwa county na hao serikali mbaya. Yeye kama 27 anaenda nyumbani. Na usijali. Wewe umezaa, ingia hapa. Na kusema tu kweli, tunapiga kura, unaona hiyo miti umekaa hapo. Hapo hiyo miti ilikuwa inafanya vizuri sana. Hiyo miti ilikatwa during maandamano time. Unaona? Na hao watu ukishapigia kura baba, mimi ni Jaluo lakini wacha niseme ukweli, kabila yangu wanaogopa ukweli. Tukisapiga kura waende pale, wanatuachia tu mtu mmoja. Mtu mmoja anaitwa Babu Ongele, ndio anarudi anatuangalia tumeshikwa, tunakula nini. Wengine wote wanapotea. Wanaenda handshake kama tujui. Sasa tunaomba coming 2027 babu ukisimama, simama, tutakupea kura. Na usikuwe na wasiwasi. Wewe ni mwanaume, unajua Jaluo angali no turning back. Now we don't want mtu anaenda collaborate. Huyo Sifuna anaenda nyumbani, unaona ameweka fuko. Sasa hiyo hawezi ongea. Nani anasikia Sifuna? Ameenda wapi? Usiseme ati ni kabila yangu nampigia kape. Kama ndio usiseme na kuna ukabila. Ukijua uko na ukabila, pack your things and go to Uganda. Ukijua wewe ni mkabila, pack your things and go to Museveni. Usikae hapa Kenya. Kama ndio 27 hakuna Mluya, hakuna Jaluo, hakuna Mkamba. Senator, usikuwe na wasiwasi, usione ati oh, wewe ni kijana mdogo. Saa hii ni ya Gen Z. Hao wazee wanaenda nyumbani. Wameshikana wakora wangapi? Na mimi nasema tu hata kwa life nasemanga, wakora watatu ni wanatuweka njaa. Mbaya sana, wanajulikana. Ama nitaje? Wacha nitaje wasikie. Mkora namba 1 ni Ruto. Mkora namba 2 ni Uhuru Kenyatta. Mkora namba 3 ni baba yetu. Wameshikana. Asante.
Mheshimiwa Bolo, hiyo ndio siasa ya bunge la mwananchi. Leo umepata nayo live live, unaionanga tu kwa TikTok. Leo inapangwa live live ukisikia. So that's how we do debates here. Everybody is entitled to his or her own opinion. Akisema unasikiza. Wakati wa kupiga kura kila mtu anajua anafanya nini, ataweka kura yake. So baada ya hayo ningependa kuita Omosh 1 hour aseme jambo. Tafadhali Omosh. Alafu
Habari zenu, kwenye wanijui, mimi ndio Jonte. Niko na request tatu kwa Mheshimiwa Bolo. Number one, tulikuwa tunaomba tu, wakati mingi hapa kwa bunge huwa tunafanya harambee, but challenge inakujanga ni wakati wa mvua. Viti tuko nazo, wakati tunafanya harambee mvua inaanza, tunapata mpaka wageni waheshimiwa wanatoroka, wanaenda, wanatuacha peke yetu. So my request ni kama unaweza tutafutia tu tent ya 100 seaters ama 50, tutashukuru sana. Na uprint pale juu logo yako ya Bolo, at least pia itasaidia kwa kukuuza. Number 2, sawa mheshimiwa, number 1 tume request kama unaweza kutusaidia na tent ya 100 seater tutashukuru sana, kwa sababu wakati mingi huwa tunafanya harambee ya kujisaidia wenyewe hapa, but sasa challenge inakuja ni mvua. Mvua ikianza mpaka wale guest tumealika huwa wanatoka wanaenda, juu hawana mahali patajikinga na hatuwezi wapeleka huko mbali. So kama utatusaidia na tent hata kama ni ya 50 seater tutashukuru mheshimiwa, na pale juu kuna logo yako ya Bolo pia itasaidia kwa kukuuza. Number 2, head of security leo hayuko na last time ulikuwa mmeongea na yeye, so amecommunicate na amesema ombi lenye security wako nayo hawangependelea kutangaza hadharani, so tulikuwa tunaomba appointment na wewe kama security team, ndio mambo zingine tuende kusemezana pale pembeni. Ya mwisho, mheshimiwa, kuna mmoja wetu alipata accident for last 1 month 2 weeks. Alikuwa na bili ya 114K. Wanabunge wameng'ang'ana hapa mpaka wamemtoa kule Kenyatta. The only challenge ana face bado ako kwa bed rest. Tulikuwa tunaomba tu leo tarehe 1, at least kama utakuwa blessing kwake, msaidie tu na rent na chakula, tutashukuru mheshimiwa. Asante.
Asante. Sasa najua wengi wenu mngetaka kuongea, si ndio?
Lakini kwa sababu ya muda, wacha tuende kwa level nyingine sasa, si ndio? So mheshimiwa, mpaka hapo hao wabunge wameweza kunena na wewe, umewasikia. I think wakati wa kuja kuongea utarespond kwa zile mambo unaweza respond kwa leo, na kuna zile kama utaweza respond leo kwa leo, najua siku fulani ama siku nyingine utapata nafasi utazidi kurespond. So mpaka hapo wabunge, Mheshimiwa Bolo, hii bunge iko na structure yake. Kuna ministers, kuna watu tofauti tofauti. Mpaka hapo nimefika, tuko na speaker wa bunge hapa ambaye ni Majoni, ataongea kidogo, alafu baadaye nitaalika rafiki yangu mjukuu ambaye pia ni mwandani wako sana, alafu rasmi tutakualika utupatie maneno moja matatu matamu, alafu tufunge kikao hiki, alafu tuendelee na bunge yetu ya kawaida. Karibu sana speaker.
Asante sana. Karibu mheshimiwa, na before niseme kitu, kuna wazee wa hii bunge. Mzee Ruto, kidogo tu sema jambo, salamia mheshimiwa.
Nashukuru sana Bwana Spika kunikumbuka kwa sababu hii bunge kuna wazee. Na mheshimiwa, wahenga walisema mahali kuna wazee hapaharibiki jambo. Kwa hivyo sisi kwa hii bunge tena tuko wazee kwa hii bunge, kuna wazee kwa hii bunge. Na nimesikianga wengi wakisema wazee inafaa waende nyumbani. Sisi tungeenda nyumbani kama Raila Amolo Odinga angekuwa kwa kiti, kwa sababu alikuwa amesema atakuwa anapeana 6,000, 6,000, na hiyo ndio ingefanya sisi tuende wapi? Tuende nyumbani. Na sisi ukiangalia mheshimiwa, watu kama sisi wazee, sasa ukienda kutafuta kazi huwezi pata, kwa sababu hawezi andika wewe mzee wawache kijana. Kwa hivyo sisi kama tunaweza pata ripoti mzuri ama tumeweza pata program mzuri kama biashara hivi, mheshimiwa, tunaweza shukuru sana. Na mimi najua watu, mimi nachukia Ruto, lakini sichukii mtu wa UDA. Mtu ambaye anachukia tu peke yake ni president ambaye amekalia kwa hii kiti. Lakini mtu yeyote ambaye atakuja ambaye ataweza kupindua maisha ya watu wa Nairobi, mimi niko nyuma yake. Wazee wote wako nyuma yake 100%. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naomba ya kwamba almost majority wanakuanga Waluhya na Wajaluo. Tunataka tuungane tupitishe mheshimiwa aende pale, aende atusaidie. Ni tutashukuru sana. Asante.
Asante.